Habari ya leo mpenzi mtazamaji. Leo katika somo la leo tunakwenda kutizama mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya sprinkler irrigation system. Tutakutembeza katika mashamba ya TPC Moshi uone aina za sprinkler zilizomo humo. Lakini kwanza tuanze na sprinkler rahisi kabisa iliyo katika bustani hii hapa ya roundabout ya Moshi, ambako nakwenda kuonyesha jinsi mfumo huu ulivyo unaofanya kazi. Ni njia rahisi tu, unachomeka mpira wako kwenye bomba, mpira wako unakwenda unatembea katika bustani yako mpaka sehemu ambako unataka ufunge sprinkler yako. Hii ni one way sprinkler ambayo unafunga tu sprinkler moja.
Mfano
Kwa kama unavyoona hapo, aina ya kwanza sprinkler ni hii inayozunguka hapa, rotary sprinkler. Unaona jinsi inavyozungusha na kumwaga maji katika bustani hii. Nimesogea karibu ili uweze kuona.
ni mfano.
Hiyo ni sprinkler ya kwanza ambayo ni rotary sprinkler kwa ajili ya garden ndogo za ukoka ama shamba dogo tu. Nitakwenda kufungua hii sprinkler, tutakwenda kuifungua hii sprinkler, tutafunga aina ya pili ya sprinkler.
Fungua.
Aina hii ya pili ya sprinkler sio rotary, ni ambayo inarusha maji mbali zaidi.
Fungua, fungua.
Kwa hiyo tufungue sprinkler iliyoko hapa, tufunge aina nyingine ya sprinkler tuone jinsi inavyofanya kazi namna hiyo.
Tuweke hii hapa.
Kwa hiyo kama unavyoona hapo, unachomeka tu namna hiyo. Chini kuna sehemu ya kuchomeka, ina kitu kama mkuki ama kitu chenye ncha kali huku chini ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuchomeka na kushindilia katika udongo. Kwa hiyo unafunga namna hiyo unavyoona, ni njia rahisi, unafunga na manati ama unafunga kuna vifaa maalum vya kufungia. Kwa manati ndio njia rahisi ya kienyeji ambayo watu wanapenda kutumia.
Baada hapo hii zinachomekwa hivi.
Kisha baada hapo unaichomeka namna hiyo hapo chini na itajishikilia yenyewe. Alafu tutafungua maji tuone jinsi inavyofanya kazi. Tunakwenda kufungua maji. Naona tushafungua maji na inarusha maji mbali sana. Hapo ilikuwa inarusha maji kwenye macho. Naona inarusha maji mbali sana na inarusha maji kwa fujo. Hii sprinkler tumefunga katika bustani hii, lakini sikutegemea kama ingekuwa inarusha maji mbali namna hii, kwa kuwa maji yanakuwa yanafika mpaka barabarani. Kwa hiyo ni swala ambalo hii sprinkler itakiwa iweke katikati ya hii bustani, lakini kwa bahati mbaya tukawa tumefunga sehemu hapo mwanzo. Lakini hebu tazama tu inafanya kazi. Hapo nimesogelea karibu zaidi ili uweze kuona. Swala lingine ni kwamba kurekodi sprinkler bwana ni kama vile unafanya mchezo wa hatari kidogo, kwa kuwa simu ama kamera yako inapokuwa inaingia maji inakuwa ni swala ambalo linaweza karibu simu yako ama kamera yako.
Haitaki kufanyika kazi hapa.
Kwa hiyo ndio maana umekuta nikiwa napenda kuzunguka zunguka, naizunguka hii sprinkler ili maji yasije yakaangukia, lakini maji yaliruka sana mengi na nililoana sana siku nilivyorekodi sehemu ya hapa. Kwa hiyo katika sehemu za mbele zile utakuja kukuta kwamba nimejaribu kukaa mbali kidogo na mfumo wa sprinkler ili siweze kuloanisha simu yangu. Kwa hiyo tizama video hii mpaka mwisho, utakwenda kujifunza aina mbalimbali za sprinkler. Hii ni sprinkler aina ya kwanza, ambayo aina ya pili ambayo ni sprinkler ndogo tu ambayo ukifunga chini namna hiyo inarusha maji mbali namna hiyo. Ukitaka irushe maji mbali zaidi unaipandisha juu, unaiwekea stendi ndefu.
Oh. Tayari, tayari. Funga.
Kwa hiyo tuendelee kutazama sprinkler hii. Baada ya muda kidogo nilimuomba dada anayehudumia bustani aweze kufunga maji kutokana na maji yalikuwa yanakwenda mbali sana.
Hii haitaki kwenye maeneo kama haya. Nimeogopa, unajua sana nimeogopa. Kwenye madereva inapiga usoni. Sasa nikasema hapa ni msala. Hebu toa haraka. Nitakuja nije niletee shida hapa. Unajua hii kweli haifai kuweka sehemu kama hii.
Hichi kinatakiwa sehemu yenye bustani kubwa, shamba kubwa.
Kama shamba kubwa hivi.
Au hichi tukisema labda nikukiweka, labda ukiweka hapo katikati hapo na milima kinakuwa kinakuletea ile eneo lote.
Katikati kule. Ule katikati kule. Lakini kinarusha maji mbali sana.
Kinarusha sana.
Kwa hiyo baada hapo nilimwambia dada arudishe sprinkler hiyo ya rotary.
Hebu turudishe tu hiyo hiyo.
Aina hizi za rotary sprinkler ndizo zinazofaa kwa ajili ya garden ndogo, nafikiri unazifahamu.
Unaona sprinkler kama hizo hapo ni za rotary ambazo unaweza ukazipata kwa kupiga simu namba 0620354579 ujipatie sprinkler yako kwa ajili ya garden ndogo. Yap, kama hiyo unavyoiona hapo. Sasa baada ya hapo nakwenda kuonesha aina nyingine ya sprinkler ambayo imekaa kidogo, imekaa kikubwa kidogo tuseme, yani imekaa kwa ajili ya kiprofessional kidogo. Aina hii ya pili ya sprinkler unavyoiona ni hii hapa hivi, iko ndefu kidogo, imeanzia juu mpaka chini. Kuna sehemu ya juu ni ya plastiki, kisha baada hapo kuna bomba la chuma ambalo linateremka mpaka chini hivyo. Hapa chini kuna elbow ambayo imekunja kona ikaungana na coupling, alafu ikaungana na PVC pipe. Hiyo PVC pipe imetembea katika sehemu mbalimbali, na kila sehemu unakuta kuna sehemu inayogawanyisha maji kama unavyoona hapo chini. Maji yanagawanyika, kisha sprinkler pili inafungwa hapo. Mfumo huu unaweza ukafunga sprinkler zaidi ya moja, ukafunga sprinkler 5, 10, 20 kutokana na urefu wa bomba ambalo uko nalo na pressure ya maji ambayo unayo katika eneo lako, shamba ama uwanja wako. Kama unavyoona hapa, sprinkler zaidi ya moja zimefungwa hapa. Unaona sprinkler hizi, nimeamua kupunguza spidi ya maji ili niweze kusogelea karibu zaidi ili uweze kuona vizuri. Kama ningefungua maji spidi kali, unaweza kusema kwamba hizi sprinkler hazimwagi maji mbali, lakini hapana, nimepunguza spidi ili uweze kuona jinsi zilivyo, muundo wake ulivyo. Kama unavyoona hapo, kuna sehemu ya kudivide maji, ya kuganisha maji, kisha maji mengine yanaendelea kwenda mbele, na kuna triangle za kuweza kushikilia isije ikaanguka. Kwa hiyo nimepunguza spidi ya maji ili niweze kurekodi picha za karibu zaidi uweze kuona mfumo huu unaofanya kazi. Kwa hiyo unavyoona hapo ni mfumo ambao ni umekaa kiprofessional kidogo, na gharama yake sio kubwa, ni gharama ndogo tu. Ni hiyo mipira utakwenda kununua. Ukishanunua mipira hiyo, utanunua na hizo bomba na sprinkler namna hiyo. Kwa hiyo kama umependa sprinkler ya aina yote katika video hii, wewe piga simu ama njoo WhatsApp kwa namba 0620354579 nikutumie picha ya aina mbalimbali ya sprinkler, na wewe uweze kuniambia unataka sprinkler ya aina gani na unataka sprinkler kwa ajili ya kumwagilia kitu gani, ni mazao, ni kwa ajili ya bustani ama ni kwa ajili ya nini. Kwa unavyoona hapo, mfumo wetu unaanzia hapa sehemu ya kuna koki na kuna bomba linene la inchi 1 hadi 2 linalotoa maji kwenye chanzo kule ambako ni pampu ya maji imefungwa. Mpira huu mnene umetembea katika uwanja huu wote. Huu ni uwanja wa mpira wa majengo. Kisha mpira huu ukawa umegawanyisha visehemu vidogo vidogo vya 3/4 inch. Bomba hilo zimetembea katika sehemu mbalimbali, na katika kila kisehemu tumekwenda kuweka sprinkler. Kitu kingine ambacho nilisahau kuambia pale mwanzoni ni kwamba ile sprinkler ya chuma unaweza ukaifungua, sio lazima utumie huo mkuki, ukafungua ukafunga bomba la chuma hapo na ukaunganisha ikawa ndefu kama hizi sprinkler za plastiki zilizoko hapa kwenye ile eneo. Kwa hiyo unaweza kutumia sprinkler ya chuma. Vile vile hizi sprinkler za plastiki sio kwamba ni sio imara, ni sprinkler imara tu, zinadumu muda mrefu, kwa hiyo usio na wasiwasi. Sprinkler ya plastiki nazo sprinkler imara tu, wala usio na wasiwasi wote ule. Kwa hiyo kama utataka kutumia chuma, una uwezo wa kufungua zile za chuma ukaziunganisha hapo ikawa ni sprinkler ya chuma complete. Inapokuja swala la gharama, gharama ya sprinkler inategemea na aina ya sprinkler unayokwenda kuitaka, idadi ya sprinkler unazokwenda kuzihitaji na ukubwa wa shamba ambalo utakwenda kumwagilia, na inategemea labda una vifaa tayari, labda una pump ya maji ama una mipira tayari ushanunua. Kwa hiyo gharama zitakwenda zikiwa zinatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo utakapopiga simu nitakuuliza maswali kwamba unataka kumwagilia eneo kubwa kiasi gani na unataka sprinkler aina gani. Nitakutumia baadhi ya picha, chagua na utaona ipi inayokufaa. Kisha baada ya hapo, hebu tufunge safari pamoja tena mpaka eneo la TPC Moshi. Hili ni eneo ambalo liko na mfumo ni vizuri ya umwagiliaji. Eneo hili lina sprinkler irrigation system na flood irrigation, yani umwagiliaji wa kutumia mifereji na kutumia sprinkler kama unaoona hapo. Kwa hiyo tufunge safari tuendeleze darasa letu la mfumo ya umwagiliaji kwa njia ya sprinkler irrigation. Hili ni eneo ambalo huwezi ongelea masuala ya sprinkler bila kulifikiria kwa hapa Tanzania. Ni sehemu ambako kuna mradi mkubwa sana wa umwagiliaji wa miwa, na eneo hili kunazo sprinkler nyingi sana katika maeneo haya. Kwa hiyo nimeona sio vibaya ni kupitisha katika eneo hili Eneo hili ni kubwa sana, unatembea hata kilomita 30, yote ni mashamba ya miwa. Ni mradi ambao unazalisha sukari katika nchi hii kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nimeona nikutembeze kidogo, nikupe elimu kidogo kuhusiana na sprinkler zinazopatikana maeneo haya, ili uweze kupata uelewa zaidi na uweze kuona aina mbalimbali za sprinkler. Sprinkler unaweza kwenda kuziona, zipo hata ofisini kwetu, lakini ziko hizi sprinkler ambazo ziko na nguvu zaidi kuliko zile ambazo umekwisha kuziona pale mwanzoni. Unaweza kusema kwa nini natumia muda mrefu sana kufanya hii video, kwa nini singefanya tu dakika 2 kuambia kwamba nauza sprinkler. Sasa nikisema kwamba na rekodi video ya dakika 2 kuambia kwamba nauza sprinkler, hautaweza kupata elimu ya kutosha. Kwa hiyo nimeona ni vizuri kabisa kwamba kabla haujanunua bidhaa kutoka kwetu, nikupatie elimu ya vifaa unavyokwenda kuhitajika, nikuonyeshe mwenyewe aina mbalimbali za bidhaa, ili hata utakapokwenda kufanya uamuzi wa kununua, napokuambia gharama ya sprinkler unakuwa umeelewa kwamba ni kweli hichi kitu kina gharama hii kutokana na nilivyokwisha kukiona. Na kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko tu kukuuzia kitu kwamba tununua nunua afu mwingine hatajui namna ya kufunga sprinkler. Kama wewe unafahamu, wenzako hawafahamu. Kwa hiyo usishangae wenzako hawafahamu namna ya kufunga mifumo hii. Baada ya mwendo fulani nilifika eneo moja linalojulikana kwa jina la New Land, nikakutana na mifereji ya kumwagilia. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kukuonesha mifereji hii. Hii ni mifereji ambayo inatumika kumwagilia maji katika mashamba haya ya miwa. Ni mfumo mikubwa sana ya kumwagilia, ni mradi mmoja mkubwa sana katika nchi yetu. Kuna mifereji mingi sana ya kumwagilia. Kwa hiyo nimeona sio vibaya nikupitisha katika mifereji hii uweze kuiona. Mfumo unaotumika kumwagilia ni kuna mfumo wa kutumia flood, yani kutumia mafuriko, na mfumo wa sprinkler ambao tutakwenda kuonesha. Hebu tizama miradi iliyo katika nchi yetu. Yep. Kwa hiyo hapa maji haya wanayapampu kutumia pampu zenye nguvu kali. Pampu hizo ndo zinazo supply maji kwenye sprinkler ili sprinkler ziweze kuzunguka. Sprinkler zitaweza kuzunguka kama maji hatakuwa na pressure. Kwa hiyo lazima pampu zifungwe katika mifereji hii ili iweze kuvuta maji ya kuweza kusafirisha kwenye mipira iliyofukiwa chini katika maeneo haya. Katika harakati za kutafuta sprinkler za kukuonesha mpenzi mtazamaji, nilikutana na sprinkler za mwanzo hapa. Hizi ni sprinkler ambazo zimesha staafu, tuseme yani zimeshakwisha kupita muda wake, zimepumzika hapa pembeni, zinasubiri kufanyiwa matengenezo ili ziendelee na kazi. Kwa hiyo nikaona ni bora nikupitisha kidogo uone namna zilivyo. Unaona sprinkler hizi zilivyo ndefu. Sprinkler inavyozidi kwenda kuwa ndefu kwenda juu ndivyo itakavyokuwa na uwezo wa kurusha maji mbali. Kama utakuwa unakwenda kuweka sprinkler ikiwa juu zaidi, maji yanakwenda kwenda mbali zaidi kuliko sprinkler ikiwa chini. Kwa hiyo unavyotizama, huu ni mfano wa sprinkler zinazotumika katika plantation hii. Hii ni sprinkler moja hapa ambayo imekwisha kustaafu, inafungwa pale juu kama zile za mwanzo tu kule, lakini hizi kidogo ziko ndefu kwenda juu zaidi. Sasa twende tuone jinsi zinavyofanya kazi, ambazo ziko hai zinazofanya kazi. Kwa hiyo katika kutembea tembea ukutana na baadhi ya sprinkler kama unavyoziona hapa. Kulikuwa na jua kali sana, kwa hiyo unaweza usione vizuri picha, lakini wewe tazama tu kwa makini. Na unajua tena maji hayana rangi. Hapa maji yanaruka kwenda mbali sana, ila kutokana na kwamba maji hayana rangi na picha zenyewe hizi tunachukua na simu, hamna, yani unakuwa huwezi kuona kila kitu vizuri, lakini na imani utapata kuona vizuri. Unaona hapo ni mpira umefukiwa chini ukaunganishwa na hiyo stendi. Stendi yenyewe ndio bomba ambalo linapeleka maji juu. Pale juu kuna sprinkler imefungwa inanyeshea kwa kuzunguka na kurusha maji katika maeneo haya. Zipo sprinkler nyingi sana hapa. Kwa hiyo tizama. Nimekutana tena na nyingine iko hapa, iko na nguvu zaidi, inaitwa rain gun. Nayo unaweza kuipata kutoka kwetu. Vifaa vyote unaweza kuvipata. Kwa hiyo tumerudi ofisini sasa hivi, somo la karibia fika mwisho.
Kama unataka mipira imara kwa ajili ya kufunga sprinkler yako, tunazo bomba za size mbalimbali, kuna za robo tatu inchi, inchi moja, nusu inchi. Kama utakwenda kuhitaji huko mkoa wote ule, huko mbali na Kilimanjaro na Arusha, tunaweza kutuma kwa njia ya basi. Kama unataka tufike shambani kwako, tunaweza tukafika tukakusaidia namna ya kufunga mifumo ya umwagiliaji na mipira hii kama itakwenda kusumbua. Tuna mifumo mbalimbali ya umwagiliaji. Kuna mfumo ya drip irrigation, yani umwagiliaji kwa njia ya matone. Kuna drip kit kwa ajili ya bustani ndogo na bidhaa mbalimbali za kilimo. Yep. Kwa hiyo nashukuru sana kama mpaka sasa hivi bado unanitizama, kama unatizama video hii mpaka mwishoni, umefanya jambo la muhimu sana, hujapoteza muda wako, umepata elimu. Kwa hiyo ni kuombe tu subscribe, nitaendelea kutoa video mbalimbali za mafunzo ya kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, teknolojia. Kwa hiyo subscribe. Ziko video nyingi sana zinakuja mbele, nategemea support yenu nyinyi wenyewe wa ambako mtakapokwenda kununua bidhaa ndivyo tunavyokwenda kupata nguvu ya kutoa mafunzo zaidi. Unajua kazi na dawa, yani kazi na malipo inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya ukitaka endelee kuendelea kuonyeshwa katika channel hii ya YouTube, we fanya support tu, nunua bidhaa yote ile kutoka kwetu, utakwenda kusupport vipindi vyetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo karibu sana na asante, usisahau kusubscribe na kunifollow Instagram kama unatumia Instagram, jina Mushi Farm utaliona hapo chini.